Jesus, you're my melody and harmony. Sweet Jesus, you're the eyes that I see through. Sweet Jesus, yes, I dance into your tune. For as the deer pants for water, so my soul longs for you. Forever and ever, yes, my heart beats for you. For as the deer pants for water, so my soul longs for you. Forever and ever, yes, my heart beats for you. Something more than gold. I've got something more than gold. Something more than gold. I've got something more than gold. If all I've got is Jesus, I've got something more than gold. I'll tell it to the world. Jesus is more than gold. More than gold, more than gold. I've got something more than gold. I'll tell it to the world. Jesus is more than gold. More than gold.
Karibu sana msikilizaji usiku wa leo kwa kipindi chako unachokipenda. Kipindi ni Yesu Anaweza. Kumbuka kwa majina ni Pastor Jack kutoka pale maeneo ya Song'olo Jesus Healing Center. Ninaamini Mungu amekuhifadhi usiku wa leo kuweza kulisikiza neno lake jinsi alivyoliandaa. Nashukuru Mungu kwa wote huwa wanategea. Kuna watu wanapiga simu kweli kweli, tunazungumza, tunawasiliana, tunaongea mambo na nasikia shuhuda. Hata nimeingia tu hapa, kuna shuhuda umenifuata. Nashukuru Mungu kwa matendo yake, na naamini Mungu kuna makubwa ambayo ameandaa kuyatenda. Kwa hivyo jua tu, we appreciate your being there and listening. Tunashukuru sana kwa kuweka sikio lako kusikiliza habari ambayo Mungu anatutuma tuzungumze pamoja nawe. Na kama hungelikuwa hapo nasi hatungelikuwa hapa, tungelikosa kazi ya kufanya hapa. But because you're always there, wacha Mungu azidi kukuinua, kukusimamisha, kusudi tukaweze kujifunza mausia yake, tukajue mapenzi yake kwa ajili yetu. Lengo lake kubwa Mwenyezi Mungu ni sisi tufanane naye hata hiyo siku ya mwisho tutapokuwa tunabadilishwa kupewa mwili wa utukufu, tukaingia katika maisha ya utukufu. Na Mungu ametupa neno lake litusaidie, na Biblia inasema as iron sharpens iron, therefore a man sharpens the countenance of another man. Mtu hunoa mtu mwingine. Ndio sababu Mungu ananituma hapa, na wote huenda tusikuwe tunaweza ongea ongea kama Pastor Jack, lakini kuna neno unaweza lifanya. Kwa hivyo Mungu ananitumia tu niweze kukusaidia. Hata tunapoona siku ya Bwana ikikaribia, tuwe tayari kuingia katika makao yetu ya milele. Kumbuka kuna makao ya milele Mungu ametuandalia na tunaenda kwenda nyumbani saa ikifika. Kwa hivyo usiku wa leo ningependa ushikane nami tuende katika neno la Bwana na tuone mapenzi yake Mungu aliyotuandalia siku ya leo. Kwa hivyo kabla nisome, wacha tuombe. Baba uishie milele, na kushukuru kwa ajili ya matendo yako katika maisha yetu. Asante kwa shuhuda tumesisikia Bwana. Asante kwa kazi umeifanya Bwana. Asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa kipawa cha uhai umetupatia tukaweze kusimama kulitangaza neno lako tena. Kwa hivyo Mungu, ninakuhimidi usiku wa leo kwa yeyote ambaye ametegea kunisikiliza Bwana, wacha neema yako ikutane naye, kutana na hitaji la moyo wake, kamshughulikie kwa njia ya pekee, na ijulikane wewe ni Mungu. We be still and God you deliver us. Na kushukuru Baba kwa maana unatenda. Taifa letu la Kenya tunaweka mikononi mwako Mungu, ingilia kati, utushike mkono katika kila hali. Mambo yanafanyika magumu ya kutisha na kutesa wanadamu, lakini Mungu, sisi tumejitoa kwako, wewe ndiwe baba yetu. Katushikilie Bwana, hata katika mawimbi haya hatutagharikishwa, bali Unaenda kusimama, kwa maana ahadi yako ni kwamba tujapopita kwa maji mengi hatutagharikishwa, tutapopita ndani ya moto hatutaungua. Kwa hivyo Mungu, simama na ijulikane wewe ni Mungu juu yetu. Inuka katika taifa la Kenya, katika pembe zote za nchi ya Kenya, katika miji yote ya Kenya, katika kaunti zote 47. Mungu, kutana na wana wako, katende mapenzi yako juu ya wale wanakutumainia Bwana. Wacha mkono wako udhihirike, kwa maana wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Nalimidi jina lako kwa ajili ya kanisa. Baba, umetushika ukatusimamisha, tupe ujasiri wa kuzidi kusonga, tupe nguvu ya kutenda kazi yako katika majira haya Bwana, without drawing back. Tukasimame, kwa maana tunajua nyakati ni mbaya na adui ameinuka, lakini Mungu unakuja upesi. Kwa hivyo Baba, ninakuinua kwa ajili ya kanisa, natangaza utamalaki Bwana, wote walitao jina lako, dhihirika na uwezo wako, na ijulikane wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, sema amen. Usiku wa leo kuna ujumbe hapa Mungu amenitia ya kwamba touching Jesus, kumguza Yesu. Kumguza Yesu. Wacha nisome tu katika Luke chapter 8. Luke chapter 8 nianzie verse 43. Biblia inasema, and a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stanched. And Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitudes throng thee and press thee, and sayest and thou, Who touched me? And Jesus said, Somebody has touched me, for I perceive that virtue is gone out of me. And the woman saw that she was not hid. She came trembling and falling down before him. She declared unto him before all the people what cause she had touched him and how she had been healed. And he said unto her, Daughter, daughter of be of good comfort, the faith has made thee whole. Go in peace. Hili ni neno kubwa Mungu analileta hapa tukaweze kulijua jinsi Mungu alivyolikusudia katika maisha yetu. Biblia inasema kulikuwa na makusanyiko ya watu yamemsonga Yesu na wakiwa katika pitapita zao. Kumbuka walikuwa wanaenda katika ile nyumba ya Jairo, manake binti wake alikuwa mgonjwa, lakini kukatokea kisanga kikafanyika pale. Walipokuwa wako njiani, makutano ni wengi. Katikati ya huo umati kulikuwemo na mwanamke ambao Biblia inamtaja kama a woman with an issue of blood. Alikuwa ametokwa na damu miaka mingi. Biblia inasema miaka 12 alikuwa amepeana pesa zake kwa waganga, kwa madaktari, kwa watu wote, wapiga ramli, watu wote wa dawa za kienyeji, wa kuuza vitu za aina yote, mahali angefikiria msaada utapatikana. Lakini neno linasema alitumia mali yake nyingi, lakini hakuna lolote lililofanyika kwa maisha yake. Damu ilizidi kutoka, damu ilizidi kutoka. Aliposikia Yesu anakuja, akaenda katikati ya umati, akapenya katikati ya umati na akasema ndani ya moyo wake, nikiliguza tu vazi la Yesu nami nitapona. Na Biblia inasema alipomfikia akaguza vazi lake, na alipoguza hilo vazi, hiyo dakika damu ikakatika, ikaacha kuendelea kutoka, kumaanisha uponyaji ukakuwa umeingia, ukakuwa umepatana pamoja naye. Na neno linasema Yesu alisikia kitu, nguvu zikamtoka, na akauliza makusanyiko, ni nani aliyeniguza?
Na watu walikuwa wengi, kumbuka watu walikuwa wanamsonga, wanamsukuma. Na kwa mawazo ya kimwanadamu, Petero akaangalia kando akasema, kwa nini Yesu huoni? Watu kila mtu anakusukuma, mbona utuulize ni nani amenigusa? Lakini kulikuwa na mtu alikuwa amemguza Yesu. Ni kumaanisha wengine hata wenye walikuwa wanamsukuma hawakumguza. Kumbuka Yesu ni neno. Yesu ni neno. It is the word. Anasema kwa John chapter 1 verse 1, in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. There is nothing that was created without the word creating. Biblia inasema hakuna lililofanyika ila vilivyoumbwa kwa neno. Kwa hivyo Yesu ni neno. Kuna kitu mama huyu aliguza ambacho watu wengine hawakuwa wamekiguza. Na wakati alipoguza, Yesu akajua kuna mtu ameniguza. Kuna mahali ukiguza, Yesu anajua umeguza. Kuna kitu ukikifanya, mbingu inasema kuna mtu amefanya jambo, kuna mtu amefanya kitu. Kwa hivyo usiku wa leo nimekuja nikwambie, Mungu anataka watu waguze. Yesu anataka watu wamguze, sio kwenda tu kanisa peke yake, sio kufanya tu kazi huduma bila moyo wako kumguza Yesu. Kuna maneno unaweza yafanya miaka yote, lakini Yesu hajaguzwa. Kumaanisha watu walikuwa wengi wanamsonga, wanamsukuma, wanamshika, lakini hawakumguza. Hakuna kitu kiliwafanyikia, lakini kuna uguzo wa imani. Huyu mama alikuja nao miaka 12, sio michache, ni siku nyingi. It is a long time. Miaka 12 cha uchungu, alipitia shida, alipitia machungu, watu walimkataa, watu waliona huyu hastahili katika jamii. Na kumbuka ni damu ilikuwa inatoka, alinunua diapers, akanunua pads mpaka akachoka. Biblia inasema alispend yote aliyokuwa nayo kwa kujitibu miaka 12. Ni kumaanisha alikuwa amebaki fukara, alikuwa amebaki hana kitu, alibaki hawezi lolote kwa sababu amemaliza pesa yake. Lakini kuna neno moja ambalo lilitambua ya kwamba hata kama nimetumia pesa, hata kama nimetafuta misaada kwa watu, lakini kuna kitu moja nikikifanya maisha yangu yatabadilika. Na neno linasema, akasema nitaliguza vazi la Yesu. Kwa hivyo nataka nikwambie, you need to touch the right person. You need to touch the right person. Wengine wana touch watu, wakatouch wanadamu, lakini wanadamu hawawezi badilisha hali. Wengine wanafanya neno hata katika huduma na wanaenda wakijitangaza, wakienda wakijitangaza, wameguza wanadamu, hakuna kitu kitafanyika. Lakini mama huyu hakutaka watu wajue anatafuta nini. Ninaona imani aliyokuwa nayo, na hiyo ndio imani Yesu aliisikia ikimguza. Ukifanya neno lote bila kwa imani, hakuna kitu kitafanyika. Kama unafanya watu waone, you're doing zero work. Lakini kuna neno unaweza lifanya, sio watu waone. Watu wangelimuona huyo mama katikati ya umati, wangesema huyu mwenye ananuka damu anaenda wapi? Arudi nyuma, atatuharibia sherehe. Wangemwambia unataka kutuletea aibu katika mji wetu. Ona Yesu ameingia na wewe unakuja na unanuka damu. Alikuwa rejected, lakini akajua nitapenya katikati ya umati. Lazima mtu ufanye personal decision kufuata Yesu. Fuata Yesu na personal decision. Hata kama makusanyiko ni wengi, watu ni wengi wanasonga Yesu, lakini hauangalii issues of this life. Unasema one thing I know, I need Jesus in my life. Na unatoka unasema I shall go no matter what happen, nitamfanyia Mungu kazi, haijalishi ni yapi ninayaona, milima Inuka ngapi? Vizuizi viko vingapi? Nimezingiziwa mangapi? Watu wamenisema uongo mara ngapi? Lakini sitawafuata. Mimi naenda kukamata Yesu because I need a healing in my life. I need a deliverance in my life. Ninataka Yesu afanye jambo katika maisha yangu. Kwa hivyo ninaacha kufuata kile watu wanafuata, lakini mimi nafuata kitu tofauti ambacho watu walimuona Yesu wakaona miujiza, na wakakuja wengine, sababu Yesu alitengeneza mikate wakakula. Wengine waliona miujiza ikifanyika wakasema tuende tuone tena, ni kipofu mgani ataona? Lakini mama huyu alikuja na kusudi na akasema nitaguza yeye, na ninajua nikiguza pindo la vazi lake ninajua mimi naenda kupona. Ni lazima upress the right button. Kuna buttons ukipress, umepress uweza wa mbingu. Kuna vitu unaweza fanya ufungulie neema mbinguni, na huyu mama alikuwa mtu wa aina hiyo. I came to speak to somebody tonight. Mimi sijui Mungu wako na Yesu wako yuko wapi. Watu wanaweza kuwa ni wengi wamemsonga na wanasukumana, lakini wewe lazima ufanye uamuzi na ufuate Yesu bila kujali watu wanayosema. Wacha nizungumzie mtu aliyekuwa na give up, alikuwa ameanza kurudi nyuma, alikuwa ameanza kusema mimi nitaacha huduma. Yesu anakutaka ukaguze yeye, wachana na wanadamu. Huenda uliguza wanadamu wakakudiscourage. Ni kweli ukiguza watu watakushusha chini, utarudi chini, lakini ukimguza Yesu itajulikana mbinguni umefanya jambo. Hata Peter hakuona kilichofanyika. Watu wanaweza kuwa wamekuzunguka, hawaelewi ulitakalo, lakini mahali kiatu chako kinakuuma ni wewe unajua vizuri. Kwa hivyo you don't care what people say, unasema I shall press on. Katika umati wa watu wengi nita press on. Haijalishi wengi wanafanya huduma ninayoifanya, lakini mimi nitaifanya kwa njia ya pekee, nikaguze Yesu. Mimi nitaenda kwa njia ya pekee, nikaguze upindo la vazi lake. Unasema watu kweli wanatoa zaka, lakini mimi nitatoa kwa njia ya pekee, nikaguze pindo la vazi lake. Watu wanafanya huduma, lakini useme nitaifanya kulingana na vyenye Yesu ananituma nikaifanye katika jina la Yesu. Ninataka nikwambie, your actions open a door for your deliverance. Matendo yako hufungulia milango ya ukombozi wako. Wakati mwanamke huyu alisikia ni Yesu, alipenya ndani ya watu without relenting, without going back, without wavering. Biblia inasema double minded men are not needed here. Mungu anataka watu waliokata shauri, wanasema we want to see God. Kama unamtaka Yesu usiku wa leo, I came in the name of the Lord. Kama mama huyu jinsi alivyokuwa anahitaji Yesu. Kuna mtu mmoja akaniambia, kuna kijana mzee alishika kijana akamshika, na kijana alikuwa amekuja kumwambia mimi nataka Yesu katika maisha yangu. Akaenda naye kwa pool ya baptism kanisani, akashika kijana akamwambia, kaa unataka Yesu, ingia na mimi hapa kwa maji. Akaingia na yeye akafinya yeye ndani ya maji 5 seconds, akamtoa kijana. Akainuka akamuuliza unataka nini? Akasema I want Jesus. Akaweka yeye ndani 10 seconds, akamtoa. Akamuuliza, ameanza kuhema, anakamua hewa. Akamuuliza unataka nini? Akamwambia I want Jesus. Akaingiza yeye ndani ya maji 30 seconds, kumtoa hivi. Akamuuliza unataka nini? Akasema nataka hewa. Na akamwambia usipotaka Yesu jinsi unavyotaka hewa saa hii hautampata, hakuna kitu kinafanyika. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, we need to step up right now. Kuna mambo mengi yanafanyika, kuna watu wengi wameingia kwa barabara na wanasonga Yesu. Nimesikia watu wakiulizana mahali siku Juzi wanauliza sasa, utajua kanisa ya kweli ni gani? Ni kweli tuko mahali kama hapo, watu wengi wanasonga Yesu, wako kwa barabara, lakini nia za watu wengi wako na mambo yao wanatafuta, hata Jesus is not feeling them. Lakini kama wewe ni mtu unataka Yesu akuonekanie, kata shauri usiku wa leo, sema I want touch Jesus, I wanna touch Jesus in this life, katika jina la Yesu. Touch him, touch him with your support for the work of God. Guza Yesu kwa kutoa, fanya kazi ya Mungu, kwa sababu neno likiendelea, wewe umemguza Yesu. Wakati mwanamke aliyekuwa kahaba alivunja alabaster oil kwa miguu yake, Yesu alimwambia mahali popote injili itakapohubiriwa jina lako litatajwa. Kwa nini alimguza Yesu? Kumbuka, wanafunzi wa Yesu waliona wivu kwa mafuta hayo kuvunjwa kwa miguu ya Yesu, lakini Yesu akasema huyu anasukuma injili iendelee. Na wewe unaweza sukuma injili, unaweza mguza Yesu. Sijui ni nini unachopitia, lakini hiyo hali ukijifunza kumguza Bwana, ukijifunza kufanya kazi ya Mungu na mali uliyo nayo na vitu ulivyo navyo na maisha yako na uhai uliopewa, hiyo shida inaenda kuondoka. Kama ukijifunza kusupport kazi ya Mungu, kansa zitakauka, HIV itakauka, kwa maana ukijitoa kufanya kazi ya Bwana, Mungu atashughulika na hali yako. Mungu anaenda kutenda kazi katika maisha yako. Kumbuka nilikwambia siku nyingine, kuna dada mmoja alikuwa na nyumba rentals huko Nairobi, na akakuwa anataka kwenda ng'ambo, lakini alipokuwa ana prepare kwenda kuchukua visa, ikapatikana ako HIV positive, na ikakuwa hawezi enda tena kwa sababu hawakutaka mtu kwa hiyo organization aliyo kwa state kama hiyo. Akasema wewe tuweze kutumikia. Na aliporudi nyumbani akachukua mali aliyokuwa nayo, hizo ploti akauza. Akasema ninafanyia nini na maisha yangu yako hatarini? Akauza na akarudi nyumbani, akapeleka kwa mchungaji, akamwambia nimeleta hizi pesa zifanye huduma. Aliporudi akasema wacha niende kwanza kutest kwa clinic, now that waliniambia niko HIV positive. Walivyopima wakampata ako negative. Akashangaa ni namna gani, lakini muujiza ulifanyika wakati alipojitoa na mali yake kufanya kazi ya Bwana. Stand with the men of God, simama na watu wa Mungu, utaguza moyo wa Mungu, kwa maana neno linasema watumishi wa Mungu ni mboni ya jicho lake. Ukisimama nao unaguza pindo la vazi la Yesu, unaguza moyo wa Yesu. Watu wengine wanadhani ni vazi tu, lakini hilo vazi linaashiria ile pazia iliyoraruka kanisani. Inaashiria hilo vazi ni ile pazia ilipokuwa kanisani. It is the veil yenye ilikuwa imefunika the tent, the tabernacle. Ni hiyo veil iliyokuwa malapo, na haikuwa tu veil, ni Yesu. Kwa nini? Alipogongelewa msalabani, ile pazia iliraruka. Ilikuwa ni Yesu alikuwa amefunika pale, kwa maana kulikuwa kutakatifu na neema haikuwa ya watu kuingia. Lakini alipogongwa msalabani, yeye ndiye yule alikuwa amefunika pale. Hilo ndio vazi huyu mama aliguza, ikararuka na akapata mwanya wa kupokea neema katika uwepo wa Bwana. Kwa hivyo ukimguza, ukiguza kazi ya Mungu, ukisukuma kazi ya Bwana, ukisimama na watumishi wa Mungu, you are touching Jesus. Ukisababisha neno liendelee kuhubiriwa, ninapohubiri hapa, ukisababisha nirudi tena mahali hapa, unamguza Yesu, unaguza pindo la vazi lake, na nakwambia matendo yako yanaenda kuleta ukombozi. Yesu ni neno, na ukiguza neno lazima upone. Watu wengine wameguza makanisa, watu wengine wameguza mali zao, wameguza majina ya makanisa yao, wameguza mavazi ya makanisa yao, wameguza wachungaji wao, lakini Yesu anasema niguze, anataka umuguze. Na hata kama unapitia kwa hali inakaa namna gani, it gonna stop tonight. I came to speak a deliverance in your life. Wacha kitu kilichokusumbua miaka mingi kikutane Na neno la Bwana usiku wa leo, kwa maana hili neno ndilo huyo mama aliyouguza. Hilo vazi ni neno hili ambalo ninalizungumzia, kwa sababu lingelikuwa tu vazi, Yesu ange hizi nguvu zimetoka, lakini lilikuwa ni neno, ulikuwa ni uwezo wa neno. Unapoguza hapa, unaguza uponyaji wako. Saa zingine sio kwenda kutafuta hata uwekelewe mikono, saa ingine ni kusimama tu na kazi ya Bwana na ukombozi unaingia na Mungu anaanza kukutendea. Mungu anataka kufanya kazi katika maisha yako, lakini wewe hujawahi jiunganisha katika huduma ya Bwana. Tafuta mahali uingie ukaunganike pia. Unapoguza Yesu unakuwa you cannot hide anymore. Neno linasema mama huyo aliposikia Yesu ameitisha, ni nani ameniguza, akakaa kujificha. Lakini watu walipokuwa wanaangaliana, Pita wanasema watu ni wengi, akaona hawezi jificha tena, kwa maana Yesu akidhihirika kwa maisha yako, you will never hide. Hautajificha, hautangoja kuambia watu huu ni muujiza umefanyika. Watu wanaenda kuona na wanasema huyu ndio msichana alikuwa wazimu, kweli Yesu amemguza, mkono wa Bwana umeingia. Ninakwambia, when you touch Jesus you will not feel pain anymore, you will not fear anymore, shame will run away. Kwa sababu gani? Yesu unapomguza nguvu zinatoka zinakuingia. Unapoguza Yesu usiku wa leo, unapoamini kwa kazi ya Bwana, unapoenda kuamini kufanya huduma kwa ajili ya Yesu, kuna nguvu zinaenda kukuingia, kuna uwezo utaingia mahali unapohitaji, mahali unapotaka Mungu aonekane, hapo ndipo atakapoonekana. Huyu mama alitaka Mungu amuonekanie sehemu ya damu kutoka, na hapo ndipo Mungu alionekana, kwa sababu anaona tamanio la moyo wako. Sijui ni kipi unalitaka usiku wa leo, sijui ni kipi umekitamani miaka mingi, but I bring you a deliverance in the name of Jesus Christ. Neno linasema guza Yesu, usahau aibu, aibu haitakuwa kwako tena. Watu wataangalia waseme, tulidhani huyu atakuwa hivi, lakini Mungu amembadilisha. Uoga utaondoka, kwa maana Yesu akionekana, hofu haiwezi kaa tena. Weza wa Mungu ukidhihirika, hakuna hofu utakaa tena. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa usiku wa leo. Nimekuja kwa jina la Bwana kutangaza kufunguliwa kwako, kutangaza mkono wa Bwana juu ya maisha yako. Hata wewe unaweza guza Yesu leo na Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Unaweza kuwa umehangaika miaka 12, unaweza kuwa umeteseka siku nyingi, but I came in the name of the Lord to declare you're going to stand again. Unaweza kuwa umehangaika ukasema sitawahi tena, lakini siku ya leo ni ya kubadilisha hizo hali. Huyo mama alidhani miaka yake ataishi kuhangaika siku zote, lakini akakutana na Yesu abadilishaye hali. Hata yako inaweza badilika. Wewe hujaugua miaka 12, ni juzi tu ilianza, na Mungu anaenda kutenda jambo. Mwingine imeanza jana, mwingine juzi. But I came in the name of the Lord to silence every works of darkness in your life in the name of Jesus Christ. Wacha Mungu akutembelee. Mungu akutane na maisha yako. Yesu amenituma nizungumze na mtu anayesema nimeteseka, imetosha, nimehangaika miaka mingi, nimeumia siku nyingi, lakini leo nimeamua niguze tu pindo la vazi lake, na nakwambia kitu kinaenda kubadilika katika jina la Yesu. Jesus is not a man that he can lie. Ukimguza na nguvu zitakuingia, unaenda kubadilika. Yesu anaenda kufanya mambo katika maisha yako. Huyo mama alimguza na imani aliyokuwa nayo. Kuna watu wengine nikiomba hapa nikishamaliza na baada anatuma message, pray for me. Nikiomba alikuwa ako wapi? Ni kumaanisha imani hakukuwa nayo. Lakini ninapotaka kuomba saa hii, wewe weka tumaini lako Kwa Yesu Mungu anaenda kubadilisha hali. Wote wanaoweka tumaini, Mungu anabadilisha hali zao. Mungu anageuza mambo, Mungu anabadilisha hali. Kuna mtu alinipigia simu mchana asubuhi akaniambia hali haikaliki katika boma langu siku ya leo. Nikamwambia nikifika jioni kwa studio itakuwa imegeuka. Na nilipofika hapa amenipigia simu akasema, mchungaji, nimeona mkono wa Bwana. Ukiamini Yesu anaenda kubadilisha, sio tena kusema baadaye pray for me. Kumbuka Yesu amenituma nikakuombee hapa sai, na Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Yesu anaenda kugeuza hali. Huyu mama alipenya katika mawazo mengi yaliyokuwa yamemshika hostage. Alikuwa mtumwa wa mambo katika ulimwengu huu, alikuwa mtumwa wa vitu za kiwanadamu, uganga, uchawi, mambo ya aina gani yalikuwa yamemweka mtumwa, lakini Yesu alipodhihirika mambo yaligeuka. Tonight Jesus will change your situation. I want you to believe God. Mimi nataka uamini Mungu usiku wa leo. Nasikia uweza wa Bwana. Mungu afanyaye mambo wanadamu wasioweza kuyafanya. Hili ndilo alilonituma katika madhabahu haya, nikaweze kukwambia Yesu anaweza. Haijalishi imechukua siku ngapi, hata kama imekutesa siku nyingi, nakwambia huyu mama aliumia miaka 12. It is not long. Haiwezi mshinda Yesu. Yeye ndiye mzee wa kale. He is the ancient of ages. Hawezi banduliwa kimiaka, ni mzee wa kitambo. Hata kama unaumia kiasi gani, I want you to believe God. Haijalishi ripoti ya daktari usiku wa leo, lakini weka tumaini kwa Yesu. Kama damu ilikatika ikaacha kutoka dakika hiyo, na wewe sai unaweza kuwa na muujiza. You will testify. Utatuma ujumbe ukitoa ushuhuda, kwa maana hiyo damu inaweza katika sai, hayo maumivu yanaweza katika sai. Hata kama daktari wamesema ni kansa, hata kama wamesema ni corona, hata kama wamesema ni nini, God is not limited by situations. Nasikia Mungu anataka kutendea mtu, Mungu anataka kugeuza hali. Ikiwa Lazaro alitoka ndani ya kaburi, na hata wewe unaweza toka ndani ya kaburi. Haijalishi kilichofanyika na ni miaka ngapi, Jehovah God is able to deliver you. Believe God right now. Shika mahali unaumia. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu amenituma nikatangaze katika maisha yako mwanzo mpya usiku wa leo, a new beginning, a new beginning. Mungu akaniweka ndani ya moyo wangu Jumapili ya kwamba vitu vingi tumeviona lakini ni fake. Adui ameviweka fake na watu wamevishikilia ni vya kweli, lakini Yesu pekee ndiye yuko original, hawezi badilika, hageuki. He's the same yesterday, today and forever. Jina lake ni Alpha na Omega. Na wewe hata kama kuna fake situation katika maisha yako, inaenda kukuwa dissolved right now in the name of Jesus Christ. Usiniambie umeteseka miaka ngapi, just believe God. Usiniambie umeumia miaka 12, wewe mwamini Bwana. Kumbuka hiyo siku mtoto wa Jairo alifufuka, aliyekuwa na miaka 12, msichana alifufuka kutoka kwa wafu. And even you, you can resurrect. Shika imani, Yesu anatenda jambo katika maisha yako. Ninasikia watu wameanza kuamini, and this is the work. This is what God sent me to do. Na hii ndio kazi Mungu anataka kufanya katika maisha yako, katika jina la Yesu. Amini Bwana. Baba, katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwa wapendwa, natangaza watu watoke kwa kamba za giza, natangaza hali zikome, damu zikauke katika jina la Yesu. Wacha migongo ziache kuuma, vichwa poa, tulia, miguu achilia watu katika jina la Yesu. Mashetani yaliyoshika miguu toka na wahamisha kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu anaingia na nguvu zake zinaanza kudhihirika. Kama umeamini sema amen, sema amen. Hiyo hali yako, it will never stand again. Jehovah is turning it around in the name of Jesus Christ. Usiku wa leo uko na ushuhuda na Mungu anaenda kukutendea. Andika ujumbe mfupi unaosema I believe, I believe in Jesus. Andika tu I believe in Jesus na utume kwa 0792728672. Andika tu sema I believe in Jesus. Andika kwa 0792 7286.
72. Hiyo nambari yetu pale kanisani. Mimi ni mchungaji Jack Espisu kutoka pale Jesus Healing Center. Yesu akutende mema, Yesu akuinue kila saa. Kama hujaokoka sema Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Sema amen. Kumbuka kila saa Yesu anaweza.
With Jesus, you're the wind beneath my wings. With Jesus,